P Diddy ama ukipenda Puff Daddy bado yuko mashakani baada ya watu wengine 120 kugundulika pia walikuwa waathiriwa wa kunyanyaswa kingono na Puff Daddy. Kati yao 120, 60 ni wanaume na 60 ni wanawake, na inasemekana kuwa 25 kati ya hao ni watoto wadogo. Kitendo hiki kimekuwa kikifanyika toka mwaka wa 1991. Mwanasheria Tony Buzbee kutoka Houston amehakikisha maneno hayo. Ikumbukwe pia Puff Daddy amekuwa akinyanyasa mchumba wake wa kitambo kwa jina la Cassie baada ya video yake akimpiga katika hoteli iliyoko huko Los Angeles kuvuja. Cassie amejitokeza kwa mara ya kwanza na kusimulia tukio hilo. Cassie na Puff Daddy walikuwa kwenye mahusiano toka mwaka wa 2007 hadi 2018, na video ya P Diddy kumpiga aliyekuwa mpenziwe ilirekodiwa mwaka wa 2016 na kamera za CCTV ya hoteli hiyo. P Diddy amezuiliwa kwa makosa kulazimisha watu kingono kwa manufaa yake. Pia anahusishwa na freakouts. Wapo mastaa wengi wanahusishwa kwa kesi ya P Diddy na pia waliokuwa wakihudhuria sherehe ya Diddy's Party. Majina waliokuwa kwa Diddy's Party yapo, ila msanii Usher na Pink wanaangaziwa sana baada ya kufuta posti zao za nyuma kuhusu Diddy's Party. Hivi ni kwa nini wafute? List ya waliohudhuria ni ikiwemo Jay-Z, Beyonce, Ashton Kutcher, Paris Hilton, Howard Stern, Usher, Jennifer Lopez, Megan Fox na wengineo. Kumbuka haya ni baadhi tu ya majina ya waliohudhuria kwenye Diddy's Party na wanahofiwa kuwa walikuwa linked up na matukio ya Diddy. Zidi kutufuatilia katika mitandao yetu, zidi kusubscribe ili kupata kila news ambayo tunaiangusha.